Kana ukawa umetoka kwa familia isiyokuwa na mpangilio, familia ambayo imekataliwa katikati ya yote, lakini Mungu anaweza akaokoa, akaokoa kila pande, akaokoa juu na chini, akaokoa wale wanono wembamba, wale wafupi na wale warefu. Anaweza akasaidia mwili wa ndani na nje, anaweza, maana mwili hupingana, roho na mwili zinapingana, lakini Bwana yu mwema. Yo Bwana anaweza, Yehova anaweza akiwa juu mbinguni.
Kuna Mungu juu mbinguni, kuna Mungu, kuna Mungu Jehova Jireh, kuna Mungu juu mbinguni, kuna Mungu juu mbinguni wanadamu. Hakika kuna Mungu juu mbinguni. Maana kwangu mwenyewe nilishuhudia na ninashuhudia. Ninajua kutazama milimani ndiyo msaada inapatikana. Ninajua hakuna njia nyingine unaweza ukapata msaada wako ila unapotazama juu mbinguni, unapotazama milimani, msaada wangu unatoka wapi? Ila unatoka kwake Mungu nayemwamini, Mungu ambao ninashuhudia makuu yake akiyatenda. Mwanadamu, mtu wa Mungu, mwanamke na mwanaume, wadogo na wakubwa, tumainini Mungu, naye hakika hawezi kuaibisha. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu ni yule aliyokaa na Musa, Mungu aliyokaa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakika hakuna mtume hata mmoja aliaibika, hakuna hata mmoja alienda tu akaenda tu, lakini mwishowe anajua kuna faulu. Majaribu inapokuja, lakini mwisho anatoboa njia na yanakuwa hana nguvu. Ijapokuja kwa njia moja, inapotelea kwa njia saba. Watajaribu kuwinda, watatupa misali, lakini watandungana wenyewe. Inasema asimbaye simu atatumbukia mwenyewe, naye apingirisaye jiwe litamrudia. Sina budi kusema Jumapili kama ya leo, hakika ni mwema Mungu, kwa sababu nilipokaa nikajaribu kufanya kazi, nilisikia moyo wa msukumo, nilisikia msukumo wa hali ya juu unaoniambia nihudhurie ibada na mapema, maana ninapoendelea naweza kuingilia mambo ya kazi na nikachelewa na ibada, na kumbe ibada ilikuwa ni ibada heavy, ibada iliyo na sifa, ibada iliyo na mfungo wa siku 14, ibada iliyo na kusoma neno lako kama Mithali hiyo, ibada iliyo na uweza, ibada iliyo na Yeremia 33:3 inayosema niite nami nitaitika na kuonyesha mambo makubwa makuu yasiyotazamwa na mwingine. Ile Zaburi 95 mstari wa 6, kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ni nani aliye kama wewe Mungu? Ni nani aliye kama Mungu tunayemwabudu? Kama Mungu tunayemwaminia, tunayeamini kwa kona zote, juu na chini, upande na upande, ndani na nje, kwa mawazo, kwa fikra, kwa ndoto na hata kwa maono, na lolote lijapo, anaweka imara, anatukinga, anatulinda, anatuwekea security ya nguvu kuliko ya mfalme wa nchi na dunia. Ee Mungu, sikia ombi la wanao watumishi wako wote wakuabuduo siku ya leo. Bwana Mungu, kubali hata nami mtumishi wako niwe connected na waombezi ulimwenguni leo, Afrika na Kenya, Mombasa na hata hapa tulipo leo. Bwana, ingililia kati. Yesu, ingililia kati. Hakika ninaamini wewe ni muweza. Ninaamini yote ni maombi, yote ni kuabudu, yote ni kukutukuza, yote ni kukusifu na kukuinua. Ni kusema maneno yako tu. Wanaposema mambo mabaya, wanapoongea mabaya juu yetu, nasi tunawaongea mazuri, na nina hakika wewe ni Mwokozi. Utaokoa, utabariki na utaponya. Utaponya pale nyumbani, ile familia utaingililia na utafanya mambo makubwa kwao. Dhihirisho Bwana Mungu ithibitike, ionekane kwa ishara safi, ishara heavy ambayo itakayookoa. Ninajua ibada hii ya leo itakuwa ni ibada ya kuokoa, ya kubariki, ya kuponya moyo. Wale walio 50-50 unawaweka nguvu, utaweka nguvu zao, utaweka nguvu ndani yao ili wawe na tumaini na kuaminia siku zote. Mimi niko mtumishi wako Imunya Pato, ninaamini wewe ni Mungu. Watu wa Mungu, Watu wa Jehova, sikieni sauti ya Mungu na mtumainie na mfuatilie. In Jesus' name.